Pole sana.
Asante.
Steve,
Naam.
hapa ndo nyumbani
Nashukuru kupafahamu.
na naishi peke yangu mimi, lakini nataka nikuulize swali moja. Sababu ya wewe kupigwa risasi unaweza kunielezea?
Bila shaka naweza kabisa kukuelezea.
Oye, piga! Changamka wewe, shuka. Shuka.
Hali halisi ndo kama hiyo. Kikubwa zaidi alikuwa anataka mali zangu na mpaka dakika hii tayari ameshazipata. Lakini hata hivyo mimi siwezi kukubali hata mara moja. Nitahakikisha nafanya jitihada zangu zote mpaka nihakikishe mali zangu zinarudi tena mikononi mwangu.
Steve, mimi hili swala nataka nikusaidie
Kivipi?
kwamba swala zima mimi nitalifuatilia na hii kesi nitaisimamia mimi.
Hapana.
Kwa nini?
Siku zote nafahamu mimi serikali yetu kama huna pesa haiwezi kukusikiliza hata mara moja.
Hilo sawa, mtazamo wako, lakini wewe mimi ndio kwa kuniachia, najua jinsi gani nitafanya. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, lakini sidhani kama unaweza kufanikisha swala hilo.
Kwa mimi lazima nifanikishe, kwa sababu wewe unahitaji kusaidiwa. Nani? Karibu. Unasikia? Wewe unahitaji kusaidiwa. Dokta. Karibu.
Asante. Asante.
Aha. Za kazi.
Nashukuru.
Za majukumu.
Nashukuru. Kubwa nakwenda kwenda.
Mimi naendelea vizuri tu na mgonjwa. Nadhani hata mwenyewe anaweza kupa majibu ya afya yake.
Vipi maendeleo ya maumivu?
Kwa sasa kidogo sijambo, ila kidogo hapo chini hapa maumivu bado.
Utapona. Kwa sababu kutokana na mshtuko, kwa sababu bado nilipoangalia hapa haujavunjika mfupa. Nilichunguza kila kitu, mifupa yote iko sawa.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Basi mimi kubwa ilikuwa tu kuja kutaka hali ya mgonjwa inaendeleaje. Ngoja nikaendelee na majukumu mengine.
Dokta, mimi nasema asante sana kwa kukumbuka. Kwa na hali ya mgonjwa na inaendelea vizuri.
Basi nashukuru. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Mwanangu, unaionaje hii nyumba?
Mama, nimeona nyumba imependeza afu nimeipenda kabisa ni mama.
Kweli?
Yaani hata mimi mama. Yaani mama, hii nyumba nzuri sana. Kwanza nimefurahi katika moyo wangu.
Sijakuona unavyofurahi.
Yaani mama, sielezei hii nyumba ilivyo. Yaani kwanza naachana na mambo ya kupanga.
Acha.
Siamini mama. Yaani mama, kwanza kimoja nashukuru sana kwa kutupatia hii nyumba. Nimeachana na mambo ya kupanga. Si unajua nikitoka kazini nipate hela nipange nini nije nashukuru sana mama yangu. Umefanya kitu kizuri sana hata kazini wamekusifia mama yangu.
Kweli?
Yaani wamesifia, wamesema mama yako ana akili sana.
Mama, na mimi baadaye nataka ninunue nyumba kama hii, yani zaidi ya hii kubwa kabisa kuipita hii.
Kweli?
Mimi Mama ndo nakwambia ombea Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Karibuni.
Nesi.
Karibuni sana.
Asante sana. Vipi, mbona uko hapa?
Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Eh?
Karibuni sana.
Mbona sielewi?
Kwa nini uelewe?
Nyumbani kwako?
Hapa ndo nyumbani kwetu. Karibuni mkae.
Hapana. Hii nyumba ni ya kwangu mimi.
We. Unasemaje wewe kijana? Hii nyumba mimi ni ya kwangu. Nimenunua hii nyumba milioni 200.
Eh?
Na hati ninazo. Kaniletee hati.
Mbona mambo nashindwa kuelewa? Nini kinatokea sasa hizi?
Hizi ni hati ambazo zile sahihi ndani yake. Sahihi zote zipo.
Samahani mama. Wakati unakuja ulikuta mtoto ndani?
Sijamkuta.
Ah. Alex yuko wapi sasa? Ah.
Siwezi kujua.
Mimi nitaenda wapi sasa? Eh?
Sikiza ushauri wangu.
Nakusikiza.
Tutaenda kwenda kuishi nyumbani. Umeelewa? Tutakwenda kuishi nyumbani.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo twende. Asanteni.
Poleni sana jamani.
Karibu binti.
Asante. Shikamoo.
Sijui tukusaidie nini?
Mimi naitwa Karuna. Matatizo makubwa kidogo. Toka babangu amesafiri, ana wiki ya pili sasa,
Na kila nikijaribu kupiga simu yake haipatikani.
Umesema unaitwa nani?
Karuna.
Shida yako?
Babangu amepotea. Ana wiki ya pili sasa toka aniage anasafiri.
Sasa unakuja kutuletea taarifa kwamba wiki mbili babako amepotea. Unakuja kutuletea leo. Alafu matokeo yake unasema jeshi la polisi halifanye kazi. Si ndio? Sisi tuanze wapi?
Sio hivyo afande. Kwa sababu na mimi nilikuwa nikijaribu kutafuta huku na huku. Nimejaribu kupiga simu yake, kutafuta kwa marafiki zangu.
Baba yako ana nyumba ndogo.
Hapana.
Kwa unajuaje wakati ni babako?
Sijawahi kumuona na wala babangu ana tabia kama.
Hebu sikiza nikwambie msichana, wewe huwezi kunipatia babako. Unatembea na siku zote. Kuna mwanamume ambaye siku hizi hana nyumba ndogo. Sasa nini unachokataa? Wewe si babako. Sasa kwa nini unakataa? Una mama huna? Na kuuliza una mama huna?
Ninaye, lakini hatuishi naye.
Okay, sasa mzee kaamua kwenda kupumzika sehemu kwa sababu kuna za watoto. Labda mmemuuzi.
Unajua binti kuwa makini sana. Alivyoondoka alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kumsalimia mama.
Alikuwa anaenda?
Kumsalimia mama kijijini.
Okay.
Sasa umewasiliana na watu wa kijijini?
Sio kuwasiliana nao tu.
Sikiza binti. Sikiza binti. Kwanza hii sio sehemu ya kulia. Labda nikueleze hicho kitu, sio sehemu ya kulia. Halafu la pili, swala lako ulilolileta ndio umeleta sasa hivi. Kwa hiyo nadhani umeshauri kutuachia sisi kazi. Hebu tuache tuendelee kufanya uchunguzi wetu. Ripoti hapa baada ya siku 3 au 4. Sawa?
Lakini afande,
Nimesema ripoti leo siku mbili tatu. Afande, lakini nini? Unataka kusemaje? Eh?
Sikiliza nikwambie binti, naomba unyanyuke uende.
Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
nilikuwa na wazo kwamba labda Sasa nikaondoka na afande hapa, tukaenda kujaribu kumtafuta.
Okay, unataka kuondoka na afande, ina maana una pesa kumkodia taxi mkazunguka mmote mnamotembea? Sasa unataka kumzungusha tu kumtembeza afande wako? Unatakiwa uwe na pesa ya taxi ya kumzungusha mote mle anamozunguka. Hauwezi kwenda hivi hivi. Na lazima apate maji ya kunywa. Unaelewa? Kwa hiyo unayo huna? Okay, ripoti baada ya siku 2. Unaelewa? Sawa.
Toka basi hapa.
Sikiza. Subiri hapa, subiri. Sawa. Najua hizi sehemu ni sehemu ambazo zinatakiwa heshima. Sasa unapokuwa unaweza kuja kama mimi nadhani kwa nini watoto siku hizi mnakuwa mnalia? Tulia, tulia, tulia. Hebu tulia, tulia. Wewe ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu. Ngoja kwanza. Tulia, tulia, tulia. Kuta kofi lako. Tulia.
Wewe vipi? Eh? Mbona unalia?
Nimekuja kutoa malalamiko
Malalamiko gani?
kwa babangu amepotea na wiki 2, lakini maafande wamenifukuza.
Unaitwa nani?
Kaluni.
Kalunda. Kesho njoo saa 2. Nitakusaidia, sawa? Unaweza ukaenda.
Saa 2 ya saa ngapi afande?
Asubuhi. Hello?
Halo baby.
Umi.
Uko hai kweli mpenzi?
Mimi niko hai. Kwa sasa niko Mikocheni. Kuna jamaa tu ambaye alinisaidia siku ile, ndo nipo nyumbani kwake. Mtaa wa Kimbiji, nyumba namba 63.
Nakuja sasa hivi.
Sawa basi nakusubiri.
Dakika 5 nakuja.
Haya.
Baby.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante baby. Mzima lakini.
Kiasi chake, namshukuru Mungu.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Na siku nyingi.
Salama kabisa. Umi. Nashukuru. Ila ngoja. Nipona.
Pole sana baby. Pole.
Nimeshapoa. Na kama nilivyokuambia kiufupi katika simu, kwamba alitokea msaada mwema na akanichukua akaniwaisha hospitali. Na ndio yeye ambaye niko hapa nyumbani kwake naishi naye.
Lakini unaendelea
Nashukuru kabisa, naendelea vizuri.
Nafurahi kuona.
Hata mimi pia.
Pole sana mpenzi wangu.
Nashukuru, kiafya niko sawa. Lakini jambo kubwa ambalo linaniumiza kichwa sasa hivi ni kuhusiana na mpango Alex. Alex nimemisi sana na sifahamu kwamba yuko wapi na sijui kama huko aliko ni mzima au la. Ananichanganya sana Alex.
Nilimsikia dada akisema yuko kwenye msitu.
Eh? Alex yuko kwenye msitu wa migodi. Lakini Umi, si unafahamu dada yako jinsi alivyo? Dada yako ni mtu mbaya. Kila wakati anatembea na watu wabaya. Kweli Alex atakuwa katika hali ya usalama? Hapana, sio rahisi. Mimi ninakwenda. Naenda kumfuata Alex huko huko kwenye msitu wa migodi.
Baby, si unajua dada ana roho mbaya.
Sasa nifanyaje hata kama?
Anaweza kukuua.
Kwa hiyo
Mimi nakushauri usiende.
hapana. Nisiende kumfuata Alex. Anaishi vipi? Anakula nini? Wale watu sio wazuri.
Dadangu atakuua. Mimi bado nakuhitaji.
Niko tayari kufa kwa ajili ya Alex. Lazima niende. Umeelewa?
Baby, nakuonya mara ya tatu. Dada yangu ni mbaya, atakuua.
Nimekuelewa. Lakini lazima niende. Huwezi kubadilisha maamuzi yangu.
Sawa, lakini kuwa mwangalifu.
Pole sana.
Asante, nimeshapona.
Unaitwa Kalunde nani vile?
Kalunde Msisili.
Kalunde Msisili.
Yeah.
Jana umesema umepotelewa na ndugu yako kwa mazingira gani?
Ni babangu afande na sio ndugu yangu kama nilivyokuwa natamka. Nilichanganyikiwa tu.
Ah, sawa.
Ni katika mazingira ya kuchanganyikiwa ndio maana nilisema ni ndugu.
Sawa sawa.
Babangu aliniaga kama anaenda kutembelea kijijini. Akaniambia baada ya wiki atakuwa amesharudi. Lakini tumemaliza wiki ya pili, na kila nikimpigia simu yake hapatikani.
Kalunde,
Abe.
kabla ya babako kupotea ulikuwa unaishi na nani?
Nyumbani nilikuwa nikiishi na baba, kaka pamoja na mdogo wangu wa mwisho.
Kakako yupo?
Hapana, kakaangu hayupo afande.
Hayupo. Sasa hivi anaishi wapi?
Kakaangu kwa sasa sijui alipo, kwa sababu toka kuondoka nyumbani sijawahi kumuona au kujua tetesi zake.
Kwa nini?
Kabla ya kaka kuondoka nyumbani walikuwa hawaelewani na baba. Palitokea ugomvi mkubwa sana, hivyo baba akachukua majukumu ya kumfukuza kaka nyumbani.
Okay, sawa. Sasa Kalunde, mimi nitakusaidia, sawa?
Ndio afande.
Ila nakuomba kesho uniletee picha
Ya nani?
kaka yako,
Aha.
sawa?
Nashukuru afande, hamna shida.
Asante. Mimi sina swali zaidi, unaweza ukaenda.
Merci.
Na juzi kuna binti mmoja nilimwona hapa alikuwa ana matatizo baada ya kumuhoji, lakini nilimruhusu aende aje siku ya pili asubuhi. Na alipokuja siku ya pili asubuhi, katika kumsikiliza nikajua ana matatizo. Yale matatizo yake yote ya kunielezea, nadhani nimefungua kesi hapa na faili ndio hii hapa.
Nadhani sasa hivi kidogo tuna furaha furaha kwa wote, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa.
Naona mambo sio mabaya.
Safi, mambo mazuri tu.
Kuna furaha hiyo.
Tuamini bosi.
Kondo.
Sisi tupo kwa ajili yako.
Unajua ulikuwa na wasiwasi. Nishakwambia kwamba mimi jembe sio kama watu wengine ambao wanaweza wanakuwa babaishaji tu.
Mimi nakubali.
Hata mwenyewe si ananijua.
Mimi nakubali.
Naona mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo yani kila siku itakuwa ni siku za furaha tu.
Safi.
Yeah. Pita, mlango uko wazi.
Oh, Afande Suma.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu sana afande.
Saizi Dajoi.
Safi sasa hizi.
Safi, mambo vipi?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru Mungu.
Naona kuna vijana wa kazi hapa.
Sawa sawa.
Yupo poa huyu?
Yuko fresh.
Yuko fresh kabisa. Okay, napendeza yani. Ukiwa na ulinzi kama huu.
Ah, karibu sana. Yaani tuko pamoja nao.
Sasa dada Joy, sikuja kuchelewa sana hapo.
Yeah.
Kuna binti mmoja alikuja ofisini kwetu, inasemekana amepotelewa na baba yake. Nikajaribu kuchukua maelezo yake, nikamwambia onane na mkuu. Mkuu akamtimua. Baada ya hapo akaja kwa mara ya pili, akakutana na Afande Devi. Afande Devi alichukua maelezo yake, then akamwambia alete picha. Alivyoleta ile picha, bosi akanipa picha nije nayo hapa nikuonyeshe.
Wenyewe wapo.
Kitu sana.
Kwa nini usimkabidhi mwingine kati yetu hapa? Ili kaza kwenda kumuona mzee.
Wewe na mimi nani bosi?
Wewe si ndio bosi wetu?
Sasa dada Joy, nisikae sana kwa sababu na pilika nyingi za kazi.
Yeah.
Acha niwahi ofisini.
Ah, karibu. Haya, asante nashukuru.
Haya.
Unaitambua hiyo picha?
Ndio natambua bosi.
Kivipi?
Hii ni familia yangu.
Ni kipi kimekusababisha mpaka wewe mbali na familia yako?
Ilinitenga.
Kwa sababu gani?
Walipenda kufuatilia maisha yangu kwa sababu mwenyewe nilikuwa na maisha ambayo nilichagulia mwenyewe, maisha ya jinsi ya kuishi.
Ni maisha gani?
Mwambie kitu Daudi. Usikati mwanangu, nimepiga game hapa ndugu yangu. Wananchi nusu walipokutisha.
Unajua huyu bwege kila siku mimi naambia kuwa makini itabaki kidoanzi. Tatizo wako wewe mapepe.
Daudi.
Unasoma? Inabidi uwe makini.
Mimi ninapokuwa napiga game nini nakuwa natulia.
Na watakuua. Watakuua.
Acha kunizingua bwana.
Oh.
Ona kitu kidogo.
Yaani tatizo lake jamaa kwa kama sio mzoefu ni vipi yani.
Ushasahau kwa mwisho. Daudi, ushasahau.
Una issue wewe.
Daudi.
Sikia, mimi naona kuna kila siku zote. Unapopiga issue yani, unapiga issue, hakikisha unakuwa makini. Raia wana hasira. Hivi unafikiri nani anakubali kupiga piga kizembe tu, kuibiwa pia kizembe tu?
Lazima utulie.
Tuliza akili wewe.
Daudi.
Ujue kila issue ujue na mahesabu. Mahesabu sio darasani, sio kwenye accountant, sio ni hapa kwenye michezo yetu hii. Mahesabu yanatumika.
Sawa sawa.
Umeona?
Na zote zikashaambiwa ambiwa mara ngapi? Si ushaambiwa wewe. Bwana unaweza kuingia hivi hivi hivi. Sasa wewe tatizo lako ukiingia gamno ushachanganyikiwa kwenye issue. Yaani upo wasi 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 wasi. Yaani kama sio mzoefu na vipi tu.
Wewe sio mzoefu bora.
Nyie mnapenda kuongea sana.
Oi.
Jackson mwenyewe.
Inakuwaje? Kama kawaida, baridi.
Niambia mzee, kama kawaida.
Kama kawa yale babake. Bora uje hapa. Najua zitaongezeka hizi 3 4.
Ndio.
Lakini mimi zangu maji, si unajua?
Hasara nini? Niambie mwanangu, mbona lesi?
Mzee Jackson. Yaani kuna ndege mmoja anakuwa anawimbaga Jackson, Jackson.
Mambo yangu haya.
Mtoto wa shamba huyu.
Yaani wewe ndugu yangu bado namkumbuka tu.
Ah, sasa wewe sijaga ile ndege.
Mwanangu jambo sijapiga hata pafu moja mwanangu mmoja ni la mwani kishenza mimi kama vipi yani?
Asia babu.
Umeona?
Bwana niambia wazee.
Bana mpango mzima mishe zinasemaje?
Ah, bwana kama kawaida mshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Piga game hilo, acha.
Ah?
Bwana.
Mimi nakukubali wewe jembe.
Wewe
Umeona? Wewe jembe. Sio kama huyu boya huyu.
Wewe cheza na mimi wewe.
Anakwambia juzi nataka umuue.
Mdada mmoja unajua kajilengesha leo yani. Hivi anatoka kwenye game lake la Tigo Pesa, mimi mwanangu anaingia mimi
Ikawaje? Hebu tupe story bwana.
Kama kawa.
Sema.
Umeona? Ndio michezo yetu ya mjini.
Jamaa je mbaya.
piga game kali kishenzi. Huu mzigo umejaa kishenzi yani.
Mwanzo mwisho.
Yaani mida hizi hizi mwanangu, yani sema usijanja leo watu kama sisi ni first ile ni mitama yani mitama.
Baridi. Yaani ndio inavyotakiwa, ndio mtoto kiume ndio tunavyoishi mjini. Nishi yani.
Tusogee sana yani kama tunaigiza kwa sababu mambo yenyewe yako humu.
Ah?
Tulia basi.
Kausha wewe boya.
Zingua wakati mwingine wewe Jackson.
Ah. Nakuelewa, nakukubali.
Mimi ni mnangu.
Umeona? Ah, taratibu ndio tunavyoishi.
Sasa kama kawaida. Yaani nikipiga game nikisema naenda kwenye game la uhakika yani.
Maisha bora kwa kila Mtanzania.
Unajua nini Jackson?
Ndio hayo.
Usipige game kwa mezabo mara mbili unajenga.
Ah, hata wao wanasema kwamba mteja maskini nguvu zake mwenyewe.
Umeona? Hakuwa na makosa, walikuwa wanaelewa vizuri tu yani.
Sasa sikilizeni washikaji. Hii game hili naamua kwa peni 20 20 yani. Sawa Mr. Daudi.
Hayo masiala.
Eh?
Hayo masiala.
Acha kubipu bwana mshikaji. Acha kubipu kabisa yani.
Hayo masiala.
Jackson mwanangu.
Wewe begi lote la shishi.
Unajua nini Jackson? Huko ulipoenda siku. Shule sio.
Rod, Daudi rafiki yangu.
Sikia ngombe kitu kimoja. Ngoja kwanza, subiri kwanza ngombe kitu kimoja. Sisi watu tunapigaga issue hapa.
Magawana pasu kwa pasu. Unaelewa? Sasa leo hii umepiga wewe mpunga wote wapo afu uje kunitoa mimi mtonyo wako 20. Unaona kuna nani kuelewa bwana wewe?
Wewe Daudi unachukua 20 na uchukue.
Bwana wewe sikiliza, mimi sichukui hela yako kama vipi kausha nayo tu, usilete habari zako za kiduanzi mimi.
Na sio Daudi chukui.
Wewe mtonyo wote hapo unipe 20,000 kavu nini wewe?
Shedi chukua hela usikilize.
Ongeza.
Chukua hela rafiki yangu sasa.
Ongeza Jackson, utalipa vipi shilingi 20,000 wewe?
Sasa ili game nimepiga ili nimepiga
Jackson, utachukua vipi shilingi 20,000 bwana Jackson?
20 hela gani? Oya, sikia ngombe.
hizi hela mimi naondoka nazo.
Sikia ngombe kitu kimoja. Sisi hapa kawaida yetu sisi tukipiga gaishi tunagawana pasu kwa pasu, ndio utaratibu. Wewe sio kwamba ukapiga mtonyo wote tulipo 20,000 wewe kavu ni kavu ipo jikate nazo tu.
Sasa nini kaka mimi naondoka nazo sasa.
Bwana wewe sikiza ngombe. Wewe jikate.
Baraka mdogo wangu,
Naam dada.
naomba unisikize kwa makini sana. Jitahidi sana kwenye masomo yako. Unajua kama elimu ni msingi wa maisha, na isitoshe hali yenyewe unaiona kama hivi leo, kesho natakiwa tumsaidie baba. Endelea na masomo yako, na pia ukiona kitu kinakutatiza ni bora uniulize. Sawa mdogo wangu?
Nimekusikia dada.
Kalunde, naona mnabadilishana mawili matatu na ndugu yako.
Abe baba. Baba, nilikuwa najaribu kumwelekeza elekeza hapa.
Sasa hivyo ndio ninavyotaka na mimi. Kama mnaishi kwa ushirikiano, bado mimi niko hai, kwa kweli napenda hivyo. Mke wanangu, kuna leo na kesho, naweza nikafa mimi.
Baba, usiseme hivyo.
Kwa nini nisiseme hivyo? Babangu mimi yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Nitakufa tu.
Sawa baba, utakufa, lakini inaweza kuwa hata mimi nikatangulia nikakuacha.
Ah, kuna mwanangu, najua mimi salamu za kifo. Kalunde. Nimependa sana maisha kama hayo, eh? Mshirikiano wanangu, eh? Jackson kwa
Baba Jackson hajarudi toka jana.
yarudi.
Sijamuona.
Lakini mtoto ana matatizo gani? Nyumba yake mwenyewe anaona kama kituo cha polisi. Anaikimbia, anahangaika ovyo ovyo. Ana shida gani? Nimeonya lakini wapi? Mpaka tena namwangalia macho. Baraka,
Namba.
wewe ni mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu wa mwisho kitinda mimba. Kwa uzee nilionao sitegemei tena kupata mtoto mwingine. Sitaki kusikia au kukuona unafuata tabia kama za kaka yako. Kaka yako ana tabia mbaya sana, mpaka sasa hivi namwachia Mungu namwangalia. Sasa sitaki hilo. Tegemea uwe mtoto mwema. Ukiangalia unasoma elimu ya msingi. Naomba unisikilize na ufuate maadili yaliyo mema.
Ishi vizuri sana katika hii dunia mwanangu. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba.
Kalunde,
Abe baba.
wewe ni binti yangu pekee. Kwa kuzaliwa wewe ni mtoto wa kati. Sitegemei tena kwa makamu niliokuwa naye kupata mtoto wa kike. Sitegemei. Wacha maadili mabovu kama kwanza kwa msichana kama wewe, binti mdogo, kuwa na tabia mbaya za vijiweni haipendezi. Haipendezi. Niangalia mwanangu, wewe fanya mtihani, unangoja majibu yako, uwe mtulivu kwa kipindi hiki na unisikilize mimi mzazi wako nasema nini. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba kwa hilo. Lakini baba, watu huwa wanasema tabia huwa inarithi. Huenda kwenye ukoo au kwenye familia. Sasa kaka Jackson karisi wapi?
Kalunde mwanangu, tabia imekuwa kama ngozi ya mwili. Sisi kwetu hakuna. Babu yangu, babangu, mpaka mimi mwenyewe hatuna tabia kabisa kama hii, hatuna. Sasa inawezekana kabisa mtu akaundwa katika hali hiyo, au inachangia sana vijiwe. Umeona? Ndio vyombo vinakuwa haribu. Tokea huko wavuta bangi, madawa ya kulevya. Mimi mwenyewe wakati kabla sija staafu kazi nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu, alikuwa na tabia mbaya sana, mbaya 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 mbaya. Hatima yake inawezekana kabisa yule bwana amefia jela. Sijamuona mpaka hivi, sijamuona.
Kwa hiyo baba, kumbe unaweza kuwa umelelewa kwenye familia nzuri, maadili mazuri, lakini vijiwe vikachangia.
Sana. Mara toka jana nilalamikia, angalia alivyo nyumba yake mwenyewe anaiona kama kituo cha polisi. Ana maisha hayo. Mnategemea atanizika? Tegemeo langu sasa ni
Kaka,
Unaonaje swala la kuacha sigara?
kwangu mimi iko sahihi tu.
Lakini hata mwalimu juzi ametuambia kwamba sigara inaumiza mapafu, kansa na TB.
Kwangu mimi hamna lolote litakalonipata. Sigara.
Lakini nakushauri acha sigara.
Baraka mdogo wangu. Kipindi fulani nilikuwa natumia vilevi viwili. Vilevi viwili. Pombe pamoja na sigara. Lakini siku moja wakati nimelewa nilikuwa na mwanamke. Maana nilikuwa nikilewa napenda sana wanawake. Ila siku ile nilivamia mwanamke wa mtu. Baada ya kukimbizwa, ile nakimbizwa mbele yangu kulikuwa na shimo kubwa lakini sikufahamu. Mara ghafla nikajikuta niko katika lile shimo. Wa jamaa akapita. Ina maana bila kupita ilikuwa mimi ndio kifo changu pale pale. Toka siku hiyo mimi na sigara na mimi na pombe basi. Sasa hivi ni sigara.
Kaka, kama uliweza kuacha pombe, ukaacha wanawake, unaweza kuacha na hiyo sigara.
Siwezi kuacha sigara kwa sababu ndio mwenyewe
Sasa mwanzo umeanza na sigara, kinachofuata utakuja bangi, utakuja maunga, na kingine sasa ni ukabaji.
Umesema?
Ukabaji.
Sikiliza Kalunde. Usione kama mdingi yuko humu ndani afu ulete maneno yako porojo porojo. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya sana Kalunde.
Kwa hiyo maneno yako na ya mind.
Hapo sikia, baba haitwi dingi, anaitwa baba. Sasa kama unaona raha zako na maneno yako ya kiuniuni huko, usituletee humu ndani. Kama unapenda sigara, kavutie nje. Furahishe nje, hatuvuti wala hatunywi.
Unajua mimi nakumaindi sana wewe.
Wewe vipi? Unataka kumpaka dada?
Hapana mzee. Ana maneno sana pumbavu huyu.
Amefanya nini?
Mtu baraka wewe.
Eti baya. Kuna nini?
Huyu kaka ndo kaanza kumchoma moto dada.
Amnikashifu mwenyewe muda mrefu sasa mchoka.
Hakuna cha kukashifu. Mimi wewe nakujua. Umeleta umefanya ukorofi wako nje, sasa unauleta ndani mwangu, si ndio?
Hapana mzee, bwana.
Hakuna cha hapana. Sikiliza. Jackson, nimekuvumilia muda mrefu sana, lakini bado unaenda ukorofi wako. Wewe mtoto wewe. Wewe, hivi wewe mtoto wa nani wewe? Wewe mtoto wangu wewe?
Mtoto wako ndio.
Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza. Sikiliza. Utakuleta utani wako. Unaleta utani.
Hapana.
Unaleta utani.
Hapana mzee.
Unapiga karate. Unapiga kifua chako.
Hapana.
Nitakupiga kichwa.
Mtu ananichokoza huyo bwana.
Hakuna, nitakupiga kichwa. Sasa sikiliza, toka. Toka ndani mwangu. Mimi si baba yako wewe, toka. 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 Ingia. Sana sana. Toka. Sasa kubwa sana. Nimekuvumilia sana wewe. Sasa leo ndio mwisho wako. Toka. Toka. Basi sana. Sitaki kuona. Sitaki kuona. Taka taka kama wewe katika nyumba yangu. Toka. Sitaki kuona. Pumbavu kubwa. Toka. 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 Sitaki kuona. Haya, toka. Nenda zako. Sitaki kuona kabisa. Toka hapa. Wewe mtoto wa aina gani wewe? Wewe unataka kumbaka hata dadako?
Poa tu mzee.
Nenda zako. Sitaki kuona mtoto kama wewe. Wewe unataka kumbaka hata dadako wewe. Wewe una akili kweli? Wewe mamako kanisingizia wewe. Sio damu yangu. Na usikanyage katika nyumba hii. Ukikanyaga tu mimi nakuletea moto. Wewe si unajua kazi. Njoo pambana na mimi. Pumbavu sana wewe. Alafu wewe umechezea watu sio mimi. Mjinga wewe. Tazama kwanza nywele zake. Tazama pua lake kwanza. Pua wewe kaa ngumi. Wewe mtoto wewe. Wewe. Mjinga sana. Nakuta ujinga. Kamaliza. Sasa vijana wangu, kazi mimi nishamaliza. Mtakaa kwa amani na furaha, na yoyote miongoni mwenu hapa kama ataleta ukorofi katika nyumba yangu hii niliyojenga mwenyewe kwa pesa yangu, nitamuondoa kama yule. Sawa?
Ndio baba.
Mmenielewa?
Kuelewa.
Mtataka amani, mnifuate ninavyotaka mimi. Kama yule kama
Sasa basi, na huyo binti sawa.
Okay boss.
Umefuata nini? Naongea na wewe, umefuata nini? Umeshajua baba hayupo sasa, unakuja kutawala tawala. Sasa naomba utoke nje. Baba akirudi, utarudi kwa mara ya pili.
Umemaliza?
Nimemaliza. Naomba utoke nje. Sina maneno mengi. Basi kaka. Amle kaka.
Sawa afande.
Tatizo?
Mkuu, nimemleta huyu anatuhumiwa kwa makosa mawili. La kwanza kwa kumpiga mtu risasi, la pili amesulumu mali.
Fungua viatu.
Kivipi?
Tekeleza amri.
Lakini si ninahitaji
Pole.
Nashukuru sana.
Unajua itabidi tusamehe kutokana pia na siku hizi tunapojua watu makini katika
Ila nikwambia waambie kitu kimoja, kaa nao. Tuheshimiane. Nitakuja kuwafanyia kitu kibaya.
No, hapana. Ni mistake tu inatokea kidogo. Nitakuja jioni katika baa yako pale kupata mbili tatu, nitakuwapa thamani zaidi.
Haina shida.
Be free, eh?
Asante. Haya.
Kwa huru, eh?
Haina shida.
Hivi mnashindwa kupekecha pumba na mchele.
Mkuu, samahani sana. Kuanzia sasa naacha kazi, lakini kesho asubuhi saa 2 vielelezo vyote vya kazi narejesha.
Right, utajuana na mwajiri wako.
Asante.
Kwa sababu mimi sio nimekuajiri. Nzuri sana. Hivi kwa nini huyu anakushawishi kwenda alafu unakwenda na wewe uongozi wa kuja chini kumkamata mkono? Kwa nini? Sasa na wewe acha kazi kama alivyoacha huyu. Hamwezi kumtisha. Mimi sio niliwaajiri. Kila mtu amekaa hapa na ajira yake. Mimi nimeajiriwa na nyinyi mmeajiriwa. Sasa unapoacha kazi, nani anakuwa mimi? Chunga sana akili yako. Tenda kazi yako kama inavyotakiwa. Msiingie kwa watu wengine ambao hawaingiliki.
Mr. Vipi? Unaonekana uko sawa kulikoni?
Yes, nimeacha kazi.
Unasema?
Kazi nimeacha.
Kivipi?
Kazi nimeacha na Steve, nimeamini maneno yako kwamba serikali haiko makini. Mimi namkamata mtuhumiwa, mkubwa wangu ananiambia nimwache, nimwache.
Eh?
Nimeshindwa, kazi nimeacha.
Sasa ndo unaanza kuamini maneno yangu eh? Sasa nisikize nikwambie. Taarifa iliyoko hapa na kwenda kwenye msitu wa migodi.
Kufanya nini?
Alex ipo katika mikono ya watu wabaya.
Alex?
Yes. Na hivi unavyoniona ndo naelekea huko. Wala sijataji niende kituo cha polisi.
Tusubiri nibadili nguo tuondoke.
Na unataka kwenda?
Yeah.
Dakika 2. Mr. Changamka.
Yeah. Wewe dogo. Huku hakuna bibi yako.
Lia kama mbwa.
Siwezi.
Hebu lia kama mbwa. Kama mbwa. Kazana huko. Waka. Hey.
Sitakututu. Bwana, niko hamu sana kuhusiana na hizi mali tunazozilinda hizi.
Bwana, umeongea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Unajua hapa msituni kuna mali nyingi sana.
Yeah.
Kama msitu, madini na mali ambazo zipo mali ndani. Ndio.
Yep.
Lakini tunashindwa kuchukua kiasi kidogo cha mali tukaenda kuuza tukapata pesa. Unaweza kukuta tunatoka siku hapa hatupati chochote.
Unajua nikwambie kitu. Hakuna kazi isiyokuwa na faida.
Hilo ni kweli. Unajua mimi nachokifikiria kwamba tunaweza tukalinda huu msitu, tukalinda hii mali, alafu mwisho wa siku tunaambulia patupu hapa hakuna kitu.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu bosi wenyewe si mnamjua jinsi alivyo.
Lazima tufanye kazi. Unasemaje?
Sasa kama tumelijua hilo basi tufanye kazi. Tujue tunafanyaje.
Jamani, siku zote maneno mengi hayajengi nyumba. Hii tushongeleka na hapa tushaka muda mrefu. Cha msingi tukumbuke kwamba bosi mkali sana na akitukuta hivi itakuwa tatizo. Tusiwe na kikao kirefu.
Ya, ni kweli. Sasa labda niseme kwamba kila mtu aingie sehemu yake.
Sawa.
Au
Yes, hello. Umevamiwa?
Yeah.
Mtoto yupo na nani?
Ya, mtoto yupo naye.
Basi tunakuja sasa hivi sasa. Komesha gari, komesha gari, komesha gari. Tunakuja. Oh, Mr. Jengua. Kuna tatizo hapa kule nimeshavamiwa, kwa hiyo naomba msaada wako nisaidie ndugu yako. Ya, sasa hivi kule mgodini. Haya, haya, fasta. Haya.
Mkono juu nimekwambia. Nyosha mkono juu. Tendo lolote utakalo ulitenda hapa sasa nitakuwa nimeinyofoa roho yako. Tulia, nyosha mkono juu. Mwenzako yuko wapi? Yaani wewe ndio unakuja kuleta fujo ndani ya msitu. Mwenzako yuko wapi? Mwenzako yuko wapi kama sio follow yako? Ni kama usiposaidia wewe unaweza kupigana na watu kijana mdogo kama wewe, kijana mdogo kama wewe, hata harufu ya maziwa mamako bado haijatoka mdomoni mwako. Tulia, mikono juu, nyosha mkono juu, tupa saa, tupa, tupa, nakubali. Njoo, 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 njoo. Wewe unaweza ukalisaliti jeshi la polisi kwa sababu ya umbwa. Unaweza ukalisaliti jeshi la polisi kwa sababu ya umbwa. Wewe tulia.
Ah, we. Kumbe umenifuata hadi huko eh? Hapo hapo ulipo. Tunapasua ubongo wako. Pumbavu. Sasa zako za mwisho, yaani leo ni siku yako.
Tayari.
Mr. Jackson, nasikitika sana kwamba katika kundi la kuuawa na wewe umo, kwa sababu baba yako wewe na yeye pia amesababisha kifo cha baba yangu. Lazima nikuue. Hiyo haipo kabisa, lazima nikupoteze na wewe.
Tupo katika kazi bosi.
Hiyo haipo.
Hivi ndivyo ilivyokuwa mzee wangu.
Eh. Eh.
Mr. Mtego, mimi nahisi ni kazi nzuri tu kwa sababu kaifanya pia. Kwa sababu yule mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji kama kashamaliza hiyo kazi ni furaha pia kwetu.
Se. Eh. Okay.
Sasa sijui tunapatana vipi kuhusiana na biashara.
Hii biashara nitachukua. Niachie hizi nyaraka ili niweze kwenda kumuonyesha advocate wangu. Wewe njoo kesho
Saa ngapi kesho?
muda kama huu.
Nashukuru.
Okay. Okay, nashukuru.
Asante.
Bado napambana, wanokunoku wanabeza sana, sikati tamaa, bado napambana, wanokunoku wanabeza sana, mimi mbaya kunichafulia sababu ya kipaji napambania, sitarudi nyuma hata waking'ong'a, kama ipo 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 tu. Baba na mama na Mungu tu, dua zao shukrani kwangu. Baba na mama na Mungu tu, dua zao shukrani kwangu. Sijali mashira wadu wanapaka sana, I made you know nitashinda. Wanasema mchana usiku atalala, binadamu wanasema hawana jema, nakatishwa tamaa, Mungu jalia, kisha mshuda potezea, ninaweza aminia, kisha mshuda potezea, ninaweza aminia. Nabii hakubaliki kwao, nabii hakubaliki kwao, wanasema sana hakubaliki kwao. Nabii hakubaliki kwao, nabii hakubaliki kwao, wanasema sana hakubaliki kwao. Ah, i, u, u. Kitendawili, kitendawili, tega nikutege, tega nikutege, tega nikutege. Hakupia ngumi ya jicho, mpiga sikio, akikuuliza umeona.